Hapa.
Kwa kuelekeza kabisa mazingira vipi ya kundaji.
Ah, kwa nini ukafanya nini? Mpaka iko hapo nini? Kazingua nini?
Unajua nini? Ukiwa kazi piga kazi. Au mengine atajua rudi kwa kazi. Lakini sasa haushi. Mpaka nyumbani kwa au hapo. Hataki kusema dada yake yuko wapi, dada yake kaua. Umeona?
Ah, kwa
Dada yake kaua sio huyu, dada yake kaua. Umeelewa?
ah, nimekuelewa.
Kwa hiyo sisi tunamshikilia huyu dada yake amtaje dada yake yuko wapi. Umeelewa?
Kwani bado hajazungumza dada yake kama dada.
Bado hajazungumza mpaka sasa hivi hii kazi bado nilikuwa na kuonyesha vile kuchapia sana kwa kweli sasa kwa kazi lazima fanyeje umalize kazi. Sasa bado hataki kusema dada yake yuko wapi.
Shamba. Yaani nadhani cha kisheria bora ungezungumza tu dada yako yuko wapi. Maana yaani mpaka ukiona hii shida imekuwa hapa mbele yako.
Nikiangalia sijawa na uhakika wote kwamba mke wangu ndo anahusika kwenye hili swala. Mpaka sasa naanza kuamini kwamba bibi yangu ndo anahusika kwa sababu toka mwanzo wa tukio hakuwepo. Kwa lazima nimtafute kwanza.
Kwa hiyo ilitakiwa uende serikalini ukaripoti, wamtafute.
Unaelewa? Unaelewa?
Sasa nataka kujua dada yako yuko wapi. Unaelewa?
Kwa wewe mshamba, una hivi unatolewa akili au dharau?
Sisi lazima tufanye kazi.
Wewe sikia. Unazungumza uzungumza.
Najua nyewe mnanichanganya. Nimeshajua sehemu ya kuanzia.
Mama, si nimeshakwambia.
Na wewe kaa kimya.
Kwani sina pointi ya kuongea, mwache.
Weji. Weji. Rudi hapa haraka.
Oh, mimi naona hataki kusema.
Oh. Oh, dada yako yuko wapi? Oh, dada yako yuko wapi?
Sasa wanaume,
Kwa hiyo wale wanaume.
mfungue,
Alafu oh, mimi nimepewa kazi.
tuonyeshe wanaume.
Oh, umeelewa mshamba?
Malizana naye.
Oh, leo mpaka utasema dada yako yuko wapi. Unasikia sio shamba sio?
Hebu mshikie ngumi, naona anazingua. Mshamba vipi? Huko ni nini? Mweke kwenye kamati kwanza.
Huyu binti huyu ameshaanza mambo machafu, mambo ya ovyo sana.
Kosa kuja naye hapa.
Wewe unasema vipi? Maana ningemwacha kule nyumbani ningekuta uchafu wa aina yoyote, na ndio maana nimeamua kuja naye huku.
Sijali.
Weji, Weji, njoo hapa, njoo kae huku, njoo kae huku.
Mimi nitakaa hapa mama.
Mama mwacha akae hapa.
Unaona mdogo wako alivyo na dharau. Sasa hivi huyu binti hashikiki, haambiliki. Weji, unanifanyaje? Unanifanyaje? Eh? Umekuwa hivi? Umekuwa? Sasa nitakuacha hapa hapa uendelee kuishi na kaka yako.
Utasema tu hapa hapa utasema.
Nataka kutoka mara moja. Nataka nipatie swala nilokuambia wewe.
Sasa hapa si ungeweka hata mlinzi, mfanyakazi wa ndani akawekwa hapa.
Kweli mama. La kuhusu mlinzi hilo alifanyia kazi hata mimi. Lakini kuhusu binti ya kazi, hilo sidhani kwa sasa, kwa sababu kesha kuja mdogo wangu alikuwa ananisaidia saidia. Maana hata mabinti wa kazi sasa siwaamini tena.
Mwanangu, huyo dada yako huyu hamtawezana. Kama nilivyokuambia wewe mwenyewe, kama ulivyomuona.
Kweli mama, lakini kuhusu hapo hata usijali. Mimi naamini atakuwa sawa.
Sio rahisi lakini.
Usijali mama.
Wewe ji, mbona umechelewa sana?
Nimekosa vitu pale nikaenda duka la mbele.
Duka la mbele ile uko maeneo gani?
Kule ndio.
Au ulikuwa umeanza mambo yako na huko?
Hapana mama.
Na maana wewe huoni tena tupo ugenini.
Hapana, nimeenda tu kuchukua vitu. Pale nilikosa nikaenda duka la mbele tu.
Basi sawa.
Oh mama, mimi nadhani kuacha nikafanyia kazi ile swala nilokuambia.
Abe. Sawa kijana wangu, mimi nikutakie kazi njema.
Sawa.
Ufike salama pia.
Sawa. Mimi nakutakia siku njema pia.
Sawa mwanangu.
Karibu sana bosi wangu.
Naam.
Kama unavyoona vijana wameshafanya kazi yao vizuri, kama unavyomuona shapendeza.
Safi kabisa.
Lakini
Naona hata umeongeza nguvu kabisa.
mdomo usichekeshe.
Sogea hapa. Hapa tupo ugenini. Tabia zako hizo chafu chafu za huko, habari za wanaume wako mtaani sitaki kuzisikia. Sijui tumeelewana?
Sawa mama, nakuelewa.
Sio, usiseme tu sawa sawa, maana hili neno la sawa sawa limeshazoeleka sana.
Kuelewa mama yangu, hata usijali.
Kuelewa mama yangu, hata usijali. Utaniambia usijali kwa staili hiyo?
Sio umeshanielewa? Nipo kwa kaka nitajitunza.
Kama umeshindwa kujitunza ukiwa kwangu, utajitunza ukiwa kwa kaka yako?
Nitajitunza tu mama yangu.
Kati ya kaka na mama anayetakiwa kuheshimiwa nani?
Wote kwa pamoja.
Kama mimi umeshindwa kuniheshimu, kaka yako ndio utamheshimu? Sasa hapa si ndio utajaza wanaume huu mji?
Hapana bwana.
Naona vijana wameshafanya kazi yao, lakini pia hajasema bado. Hao wameshawapia.
Bado
Hebu sema.
Niacheni. Tupo okay.
Sikiliza wewe. Sijaja kukaa hapa. Sijui unanielewa?
Sasa hapo bwana shemeji, unapokuja kwa mtindo huo sikuelewi. Umekuja hapa hujapiga hodi na ukaribisha ukae. Shida nini? Eh? Ila karibu ukae viti hivi hapa.
Yuko wapi dada yako?
Shemeji.
Sitaki maneno mengi. Yuko wapi dada yako?
Roho nikuulize wewe. Dadangu sio wewe. Dadangu sio wewe. Au imekuwaje?
Unanifanya mimi sina akili.
Hapo sikuelewi. Yaani unamaanisha nini bwana shemeji?
Unielewe.
Sikuelewi kabisa.
Unielewe hata kidogo.
Sikupati. Na ninaposema sikuelewi maana yake kwamba sikuelewi kweli, yaani sikupati.
Utanielewa. Na sikiliza nikwambie, endapo nitajua kwamba dada yako yuko hapa na wewe ndio mhusika na kumuua kijana wangu, sitokuacha salama.
Blaze ni wewe. Kumbe ni wewe fana.
Oh.
Sawa, hamna shida. Wewe endelea kuwepo hapa na kaka yako, ila nakupa usia. Ukae kwa kutulia, ukae kwa kujichunga. Habari za kona kona nisizisikie. Kaka yako asinipigie simu kwamba mama dada ni 1 2 3 sitaki.
Tulia. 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 Inaonekana nimekutia adabu.
Mbona unamwona amependeza kiasi hicho? Atasema mimi huwa sibahatishi.
Sikiliza nikwambie.
Atasema
Kama nyinyi wanaume msingo umenifunga hapa.
Acha kelele Mr. Pupu. Sikiliza nikwambie bwana shemeji tu.
Wewe unajikubali. Ndio nimetafuta vifaragosi wameleta hapa.
Mr. Kai. Oh. Usifikiri kwamba mimi sina akili.
Wewe ni mshamba tu.
Yatakuwa mmeingia.
Kwanza wameishusha suruali, sasa amenipa pose, unasogeza suruali juu umeishusha.
Yaani hizo pozi.
Onekana nimetia adabu.
Mbona unamwona amependeza kiasi hicho? Atasema mimi huwa sibahatishi.
Sikiliza nikwambie.
Atasema
Kama nyinyi wanaume msingo umenifunga hapa.
Acha kelele Mr. Pupu. Sikiliza nikwambie bwana shemeji tu.
Wewe unajikubali. Ndio nimetafuta vifaragosi wameleta hapa.
Mr. Kai. Oh. Usifikiri kwamba mimi sina akili. Wacha mpaka saizi hai sawa.
Wewe ni mshamba tu.
mzazi
Wewe ni mshamba.
Hapa uko mgeni, hapa uko kwa kaka yako. Sitaki kusikia mambo yako hayo ya kupiga piga simu, sawa? Kama mimi
Nakufunga mkanda wewe. Na natoka.
bado nashuti.